Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipatia nafasi. Jambo la kwanza, nianze kwanza kuipongeza wizara, mpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu kwa ujumla kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakifanya. Lakini pia niipongeze kamati ya Bunge ya kudumu ya Viwanda na Biashara na Mazingira kwa taarifa yao nzuri ambao wamefanya uchambuzi wa kina, nawapongeza sana. Mheshimiwa Spika, nashukuru katika taarifa zote zinaonyesha kwamba mchango wa sekta ya viwanda katika ukuaji wa sekta ya viwanda Tanzania umefika 8.9%. Sasa katika mazingira tuliyo nayo 8.9% ni ukuaji bado uko chini, hauendani na hali halisi ya changamoto tulizo nazo na mahitaji tuliyo nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko nyuma nchi yetu ilibahatika, tuliweza kujenga viwanda vya aina zote. Toka tumepata uhuru tulijenga karibu viwanda vya aina zote. Tulikuwa na viwanda, kwanza ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimetoa sera, ni moja ya malengo kwamba lazima tujenge viwanda, na viwanda ukiviangalia ndio vitatoa suluhu ya matatizo yote tulio nayo katika nchi yetu. Sasa huko nyuma tulikuwa na viwanda vya kuongeza thamani ya mazao. Baba wa Taifa alijenga viwanda karibu vyote vilikuwepo. Tulikuwa na viwanda vya kuchakata nyama, vya kuongeza thamani ya nyama, vya ngozi vilikuwepo na mazao mbalimbali ya ngozi, viwanda vya misitu na mbao vilikuwepo, viwanda, kulikuwa na mashine, viwanda vya tools za uzalishaji vilikuwepo, vilijengwa mpaka tulipofika mwaka 74, 75, karibu viwanda vyote vilikuwepo. Vya nguo vilikuwepo, vya korosho vilikuwepo, vya mafuta vilikuwepo, kila vitu vyote vilikuwepo, mabati yalikuwepo, misumari, yani hatukukosa kiwanda cha aina yoyote. Swala ambalo tunatakiwa tujiulize ni nini kilitokea viwanda hivyo vyote vikafa? Tukijua pale tulifeli nini, ndio tutakuwa na mkakati ambao unafaa katika kujenga viwanda kwa sasa. Bila kuelewa tulikotoka, hatuwezi kujenga viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba wizara, nimesoma taarifa, nimesoma, nafurahi wana mikakati mizuri, lakini nataka hasa wanisaidie, ni upi mkakati wa wizara wa kuongeza viwanda na ajira hapa nchini, ambao kweli huo mkakati tukiuangalia kama bunge tutalizika kwamba nchi hii itatoka hapa tulipo, tutafika mahali ambapo tunataka kwenda. Lakini jambo la pili, ni upi mkakati wa wizara wa kuongeza tija na thamani ya bidhaa zetu? Bidhaa zetu ziko duni, haziwezi kuhimili ushindani katika soko la dunia. Sasa mkakati wetu tuliouweka ni upi ili tupate bidhaa zitakazoweza kushindana katika soko la dunia? La tatu, upi mkakati wa wizara wa kuongeza biashara ili tupate fedha nyingi za kigeni, kwa sababu biashara ndiyo itakayoleta fedha nyingi za kigeni. La nne, ni upi mkakati wa wizara wa kuja na mfuko wa kujenga viwanda? Hapa tutaimba hivi, mfuko wa kujenga viwanda hivyo uko wapi? Je, tutajenga viwanda kwa kuzungumza, kwa kuhamasisha tu, au lazima tutengeneze mazingira ambapo watu wanaweza wakapata mtaji, wanaweza wakapata fedha, na tunaweza tukajenga viwanda eneo, tukatengeneza kabisa, tukajenga baadhi ya viwanda, tukawavutia wawekezaji wao waje na mitaji, waje na mashine, lakini tuwe tumeshajenga miundombinu yote pale. Upi hasa mkakati ambao tumeuweka hapo? Nafikiri ni muhimu. Lakini ni upi mkakati ambao tumejipanga kama wizara kuhakikisha kwamba tunatumia fursa zilizopo? Sasa hivi DRC wanajiunga Afrika Mashariki. DRC ni soko kubwa. Tumejipangaje sasa kuhakikisha hii DRC inapokuja tunaenda kufanya biashara, tunatumia fursa tulionayo tuweze kuchukua lile soko la DRC. Hii ni swala nafikiri ni la msingi sana. Lakini upi mkakati wa viwanda, mkakati wa wizara wa kuongeza ubunifu?
Tunayo SIDO, tunayo, naelewa, nimesoma yote mleo, lakini inatosheleza kuja na ubunifu, tukawa wabunifu wa kutosha? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nadhani tufike mahali sasa kama nchi tuangalie sekta ya viwanda na biashara ndio sekta mama. Sisi kiuchumi tunasema uzalishaji una vitu, ina maeneo matatu: kuna viwanda, kuna biashara, kuna huduma. Hizo zote ni biashara. Sasa basi kwenye viwanda tuna viwanda mama, lakini tuna viwanda kwanza vile vya kuchakata, vya kutafuta malighafi, yani tunaita extractive industries, ambao tuna kilimo, tuna mifugo, tuna uvuvi, tuna madini na kadhalika. Hivyo vyote ni kwa ajili ya kutafuta malighafi. Alafu tunakuja na viwanda sasa vya kuongeza thamani hii hayo malighafi ambayo tunayo. Sasa hivi unajenga kiwanda cha nguo Tanzania, unataka upate pamba, pamba haijazalisha. Kwa hiyo ina maana kama hatutalinki viwanda na biashara na kilimo, hatutaweza kufanikiwa, hatuwezi kufika. Kama hatutalinki viwanda na biashara na madini, hatuwezi kufanikiwa. Kama hatutalinki viwanda na ufugaji na uvuvi, hatutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo utakuta kwamba wizara ya viwanda ni mama, lakini lazima ishirikiane na hizi wizara, mkakati uwe mmoja. Hapo tutaweza kufikia ile ajenda tunayoitaka. Sasa unakwenda pale kwenye biashara. Biashara inaweza ikawa biashara ya ndani, inaweza ikawa biashara ya nje, inaweza ikawa ni wholesale, inaweza ikawa retail. Zile biashara zote ni sehemu za ajira. Tukipanua biashara, vijana wetu wote watafanya kazi, watakuwa na ajira, hatutakuwa na tatizo la ajira. Lakini la tatu, huduma. Huduma, kuna huduma za elimu, kuna huduma za afya, kuna huduma na kadhalika.
Mheshimiwa, malizia sentensi yako, malizia.
Lakini nataka kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye huduma huku ndo tunatakiwa tutumie hiyo nafasi. Kwa mfano sasa hivi tumejenga vyuo vya elimu vingi sana hapa nchini, viko zaidi ya 30. Vile tunatakiwa tuweke mazingira vidahili wanafunzi kutoka nchi za nje watuletee fedha za kigeni, na nchi itapata hela nyingi sana. Na naamini kwa kufanya hivyo tutaweza kupata mchango mkubwa na uchumi wetu utakuwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja na wapongeza, lakini nataka waje na mikakati madhubuti ambayo bunge hili litaamini na litaweza kuyapitisha kwamba sasa tunaenda kujenga uchumi wa viwanda, tunaenda kufanya biashara, tunaenda kuongeza uwekezaji. Nashukuru sana na naunga mkono hoja sana.